Ni kikao cha mbunge wa Mtwara Mjini Hassan Mtenga na wanahabari wa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kueleza utekelezaji wa miradi mbalimbali inayofanyika ndani ya jimbo lake. Katika maelezo yake, Mtenga akagusia utendaji kazi wa mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange, ambaye amepokea kijiti kutoka kwa Kanali Emmanuel Mwaigobeko takriban miezi mitatu iliyopita, na hapa Mtenga anaeleza hali ya makusanyo ilivyo ndani ya manispaa hiyo.
Toka naingia mimi kuwa mbunge kwenye jimbo hili, hatujawahi sisi kwenye akaunti ya manispaa kupata kuwa hata na milioni 60. Hatujawahi. Miaka toka 2021 mpaka hapa Nyange anaingia. Mkurugenzi wakati anakuja kupokea manispaa yetu kwenye akaunti hapa kulikuwa na milioni 5,757,000 tu.
Hela halmashauri.
Hela ya halmashauri. Wiki ya pili mkurugenzi akakusanya milioni 28. Wiki ya pili. Ilipoingia wiki ya tatu akakusanya milioni 129. Ilipofika wiki ya nne alikusanya milioni 695. Ilipoingia wiki ya tano akakusanya bilioni 1.5.
Katika hatua nyingine, Mtenga akazungumzia juu ya changamoto ya maji yanayotoka bombani kwenda kwa wananchi kuwa na tope, hali ambayo awali ilidaiwa kusababishwa na chujio.
Kumbe shughuli sio chujio. Shughuli ni mabomba. Haya mabomba yamewekwa na Finiota. Wazee wetu wakina Mzee Amimo ndio walikuwa wameona huko miaka ya 60 hiyo. Tunakuja sasa kuyafumua hayo mabomba, tuweke bomba zingine.
Baada ya maelezo hayo ya mbunge, Khomein TV ikawafuata wananchi mtaani kusikia maoni yao juu ya kazi inayofanywa na mbunge wao na maendeleo ya jimbo kwa ujumla.
Mbunge ajitahidi kujitokeza sehemu za watu, ajitokeze sehemu za watu ili tumjue. Yeye asizanie kama anavyojenga vibanda vya bodaboda vile anahisi kama anamaliza. Kuna vitu vingi sana vya watu wananchi wanavyo. Kujenga akienda kwa bodaboda, akienda wana akajenga, sidhani kama ndo anamaliza. Wananchi wana vitu vingi sana, na mtu mkubwa kumfikishia ni mbunge. Asipotokeza yeye kuja kufikisha, kuna watu watapitisha njia nyingine ya kufikisha, itaonekana kama watu wanamletea majungu, kwa sababu sasa hivi tunaendelea, tunakaribia tunaenda kwenye uchaguzi.
Sisi malalamiko yetu makubwa kwenye barabara. Barabara. Kwa mfano ukija hii barabara ya Coco Beach kutoka kwa Jone mpaka TTC. Barabara ina vilani na vilaka, utafikiri unacheza bao yani. Barabara ndio na ukija hii ya polisi Coco Beach, barabara nayo ina vilaka afa vieleweki.
Na mengi mazuri serikali imeyafanya. Changamoto ambazo zipo katika huu kata yetu ya Chuno ni mfano barabara bado haziko standard. Kwa tunaomba uchaguzi ujao serikali jitahidi tutengeneze barabara zetu.
Mtenga amewataka madiwani kumpa ushirikiano mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani ili kufanikisha maendeleo kwa wananchi kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa. Naitwa Juma Mohamed na hii ni ripoti ya Khomein TV.